Nilipokuwa mdogo, bibi yangu alikuwa ni mtu ambaye hapendi kukaa ovyo ovyo, yani alikuwa anajishughulisha shughulisha, mara mara kaenda kujenga nyumba, mara sijui karudi sijui kaenda kufanya nini, mara anauza maji, mara anafuga kuku, mara yani hakai akatulia. Sasa kuna biashara moja ambayo alikuwa ameianza. Je, ingeendelea ingekuja kuwa kiwanda? Na kiwanda lazima kiwe, yani kinakuwaje mpaka kinaitwa kiwanda? Kuna viwanda vidogo na kuna vya kati na kuna vile vikubwa. Labda tungeweza kupata kufahamishwa kiwanda kidogo kinaanzia labda wafanyakazi wangapi, ya capital gani, kwenda na hiyo ya kati na kile kiwanda kikubwa. Pili, huu mfano wa bibi sasa, yeye alikuwa kwanza ni child labor, tumekuja kugundua baadaye kwa sababu tulikuwa hatuna utandawazi. So alikuwa anaenda sokoni ananunua ukwaju, anakuja anatokea pale, tunafikicha kwenye maji, tunafikicha, alafu tunauchuja, yeye anaweka sukari, alafu anaweka na rangi, tunakoroga tunakoroga. Akawa amenunua mashine ile ya kusil, alafu ananunua na roll ile, alikuwa anatengeneza barafu, si unazijua hizi barafu hizi ambao watoto wanapenda sana huko mtaani? Yeah. So ananunua kabisa roll ile ya vile vipacket vile. Tunavikatakata na mkasi, alafu tunatumia ile mashine ya kusil, ni kadogo tu kale ka mashine. Tuna seal, of course inatumia umeme. Tuna seal upande mmoja, alafu ule mkorogo ambao alikuwa ameshautengeneza ile juice sasa tunaimimina kwenye vile vipacket, alafu tuna seal upande wa pili. And then tunatikisa tikisa, tunaingiza kwenye friji kule juu kwenye freezer. Inaganda, mnauza pale nje nyumbani. Watoto wanakuja wanagonga gonga pale kununua. Hivi angeendelea na ile biashara isingekuja kuwa kiwanda?